Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Ukiwa umesimama, nataka nilete kwako ombi la muhimu sana, na hasa hasa tutakuwa tunakemea, tunataka kemee leo kulingana na kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 22 na 23. Yesu alizungumza kwamba ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na watu wote. Kuna hali ambayo ipo ya wachungaji, wahubiri, makanisa ya watu wa Mungu kuchukiwa, chuki. Naongea na watu, nisikilize kwa makini. Kuna namna ambavyo wachungaji tunachukiwa, yaani kuna chuki ambayo ipo, na hiyo Yesu aliitabiri. Nisome huo mstari hapa, sura ya 10 mstari wa 22. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili gani? Tunachukiwa kwa sababu ya nini? Lakini mwenye kuvumilia hadi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Wakiwafukuza hapa, kimbilieni kwingine. Ukiona niko Iringa ni kwa sababu kazi aliyonituma Bwana kuwa Iringa haijaisha. Ikiisha hutaniona hapa. Hapana, wewe si ndio nasema. Haya, anasema katika andiko hilo, nataka tu nikupe picha halisi. Tunachukiwa. Nani ananielewa ninachosema? Nani anaelewa kwamba wachungaji wanachukiwa? Wachungaji wanaohubiri injili ya kweli, wainjilisti, wahubiri, hata makanisa, sizungumzi tu overcomers. Nazungumza watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, wanachukiwa. Yaani ipo chuki inayotembea, ipo chuki ambayo automatic, na ikatokea sasa mchungaji amenunua gari, amejenga nyumba. Hawashangai kama mfanyabiashara atajenga nyumba, watanunua gari, hiyo ni kawaida. Au hawa wacheza mpira hawa kina nani hawa mnaofahamu, kina Samatta na wengine hao, wakinunua nyumba au gari nzuri, wakitembelea bei. Lakini wachungaji tunachukiwa. Kwa mujibu wa maandiko hii, Biblia inasema kwamba mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Sasa nataka tuikemee hii roho, na nasema ole kwa huyu mtu anayetimiza maandiko, kwa sababu Yuda naye alitimiza maandiko. Usije ukajipongeza kwamba ilitabiliwa natimiza maandiko. Yuda alitimiza maandiko, matokeo yake alienda kujinyonga. Usije ukajinyonga wewe katika jina la Yesu. Hebu jiepushe na dhambi ya kuwachukia wahubiri wa Injili. Jiepushe na hili, ulikemee, na nataka tulikemee hilo kwamba imetabiliwa lakini isitokee kwako. Hasa katika siku hizi za mwisho, wahubiri wanachukiwa, watu wanaongea maneno ambayo sio yenyewe kabisa. Hata waimbaji wa Injili wakiimba vizuri tunao wanachukiwa. Chuki ipo kwa wapeleka Injili, iko chuki inatembea. Nataka tuikemee hii roho katika jina la Yesu. Kwa nini umchukie mchungaji? Hivi kwa nini unichukie wakati mimi naombea watoto wako, na kuombea ufanikiwe, naombea roho ya mauti iondoke, nakemea mapepo ya chuma ulete, nakemea haya mapepo mengine haya maroho ya nini, matego, nakemea, nataka watu wafanikiwe. Hivi kwa nini unichukie? Hivi inakuja kweli hiyo? Huyu mtu anayekutakia mema, kwa nini umchukie? Lakini ile chuki imezagaa, iko huko mitaani huko na kila mahali. Jihadhari wewe usiwe mmoja wa hao watu.
Jina la Yesu. Nasema hiyo kwanza mimi inanihusu, maana wahubiri ndio inatuhusu hasa. Watu wanachukia, watu wananena uchafu, watu wanafanya vitu ambavyo ilinenwa katika siku hizi za mwisho, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Na ndipo akaongezea akasema kwamba hamtaimaliza miji. Wakiwafukuza hapa, kimbilieni mji ule. Ndio maana nimekwambia niko hapa kwa sababu kazi sijamaliza. Wakiwafukuza, ndio maana unaona wengine wamekimbia. Wengine wamekimbia Iringa, wengine wamekimbia kwenye miji mingine. Unaona? Kwa nini? Na Yesu alisema kimbieni mkiona. Lakini mimi sijakimbia kwa sababu sijamaliza kazi aliyonipa Bwana Iringa. Haleluya! Kwa hiyo ninataka kwanza tutakuwa tunakemea. Tuikemee hilo.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe,